From here.
Sio lazima, it's not a must. Sio lazima, it's not a must.
Uhunye, nimesikia Valentine's unapeleka mrembo Dubai.
Sasa naenda Dubai kufanya nini? Na Dubai iko hapa Nairobi.
Who have been putting all these funny ideas into your head?
Lakini mipango zako za hii Valentine's Day ni gani?
Niingie Mombasa, nikae starehe na bibi, nipumzike na watoto, nirudi kazini.
Ha, this year hauingii men's conference?
Hapana.
Don't lie. You see, don't lie on the public platform.
Na kuambia hiyo mpango yako itabidi umebadilisha dadi.
Hapana, hiyo hatuwezi kubadilisha.
You are dreaming. Usipobadilisha basi inamaanisha itabidi umeumiza hawa warembo wako wengine.
Sasa utamuumiza kwa njia gani?
Wow. Kwanza ni wangapi?
Minimum 5.
Bas, sasa wote wakisema wanataka uwapeleke out tutafanya nini?
Mimi si wajibu
Ati wajibu kwa nini?
kwa sababu sina haja.
Wewe kuja men's conference ujitoe kwa hizo shida.
Ni ya nani? Iliregisterwa mwaka gani? Madirector ni nani?
Yesu!
Mashareholder ni nani?
When it's getting out of hand.
Wewe acha kujifanya hapa na last year ulikuja kujificha huko.
Hakuna kujificha tena jameni.
How are you telling me this? Kwanza hii project yako latest lazima utampeleka out upende usipende.
Mimi sina project ya mtu mimi.
Baby.
Nice speech.
Wewe si umeitwa, acha kujifanya umeshtuka.
Sasa, what do you have for me on the table?
What's up, baby? Take me out to dinner.
Hey, in simple terms anauliza Valentine's Day unampeleka wapi? Hey, Sabina, huyu jamaa alikuwa amesema atakusurprise na trip ya Dubai, sasa sijui kama amechange mind.
Ilikuwa ndoto wenzangu.
For where?
It is good for people to go and visit and ask for demands.
Wacha story mingi hapa bana.
Unajua Sabina, maybe tu wewe useme hutaki kwenda Dubai, lakini huyu jamaa alikuwa amesema atakupeleka huko.
My God.
Huyu jamaa asipokupeleka Dubai asiwahi kudanganya ati anataka kukuoa.
If you are a beautiful girl and you have 2-3 guys who would want to marry you, you take the best offer.
Msituletee ujinga hapa.
Sabina, kwani hujui kuzusha? Huyu jamaa anakuongelesha aje?
Tukutane tena kwenye chemba.
Asipokupeleka au tuwe jipeleke na agaramike.
Ajue kwamba hii ni bili yake.
Hiyo siwezi.
Emotional damn it.
Unajua tu huyu ni mmoja ameanza kelele na hao wengine.
Watafute mwingine.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
Sasa men's conference utakuja? Saa ngapi?
Mchana mpaka usiku.
Sawa. Willy. Hey, we ni waya.
Wow.
Yaani warembo wanakupigania hivi.
Ona inakuchoma na haiku. Inapokula bata unakesha Ona inakuchoma na haiku. Siko wako umbea kazi vikamera. Ona inakuchoma.
Wewe uko na nini yenye mimi sina ndio nakupenda hivi?
Unajua sasa ni mpango ya Mungu na ni uamuzi wake pia.
Unataka kusema hakuna mtu ashai try kukunyang'anya mrembo?
Kulikuwa na wakati nilikuwa nimesikia fununu fununu hapo. Kulikuwa na jamaa sijui alikuwa anaitwa Ochieng, nilikuwa nimemuona ona lakini
Huyo sio Ochieng, ni Raila Amolo Odinga. Anyway, mpango wako wa Valentine's ni gani?
Angaa hii maneno itakuwa namna gani?
Nipe karembo kamoja mimi nitakuchungia.
Hapana, hapana, hapana. No.
Ai, kwani utawapeleka wote out?
Hey.
Allah. Allah. Allah.
Men's conference this year utakuja?
Hapana.
Ooh, there's a surprise.
Kwa nini usikuje mzito na tushaona warembo ni more than one?
Pombe ni nyingi, kuelewa ni shida.
Aki walai this year pombe haitakuwa.
Wacha story.
We uhunye cheza chini, kwani unataka nani aoshe vyombo? Will you suggest this year ulikuwa unataka ikuwe na activities gani?
We are discussing about an economic model to lift ordinary citizens out of poverty.
Hey, for your mistress.
Wewe kwani ni politics 24/7, hauwezi tulia hata siku moja.
So wewe tuliza boli, my friend, wachana na mimi.
Na ukipiga siasa Valentine's Day tuta make sure hawa warembo wako wote wamekuacha.
Tunawaombea wale wenye njama hii, Mungu awaguze.
Hii mambo ya kila siku maombi, maombi ya nini?
Wewe baba umeokoka kweli?
Ndio mimi nasemanga.
Continue.
Ukikufa uende pahali ukute Raila Amolo Odinga, ujue huko sio mbinguni, umepotea.
Hey!
Hiyo ni yote ni takataka.
Wewe kwanza men's conference unakuja.
Na nilisema nitafika.
Wewe ulikosana na side chick ukabaki na bibi. Men's conference unakuja kujificha nini?
Hatuwezi kukosana.
Kama hamjakosana mpigie simu sahi na muite babe tusikie venye atasema.
Anyway, tutakubaliana tu.
Lakini wewe umeumia sana, concentrate tu kwa marriage.
Kama wewe nataka kutongoza msichana, ukianza kumaliza mara ya kwanza akisema ndio, sio unajua hii msichana kuna kitu kingine.
Na mara ya pili,
Mara ya pili ukienda atamwambia wewe sitaki kuona sura yako.
Ehe, mara ya tatu.
Ukienda mara ya tatu Atakuuliza ati unasemaje?
Continue.
Hapo sasa anafaa kuwa ameingia box. Wewe kwa attempt ya ngapi?
Yesu!
Akiwa umeteseka how many years?
Boy, ask your grandfather.
Wewe ukikuja men's conference maybe ukuje tukuuzia watu vitu huko.
Oh. Chupa ya maji shilingi 1000. Ndazi moja anauza shilingi 500.
Hai, na hunye watu wakikataa kukula hizo mandazi atafanyia nini?
Wakikataa kukula tunakula yote. Ni sawa?
If it is the era of the slave trade, I would have sold you to a slave trader.
Wewe sema tu upatiwe juu Januari mzima umelala njaa, wacha kelele.
Ai. Mimi sikwambii unipatie, usifikiri nakufundisha. Angalia mahindi zangu nimevuna. Look, hizo mahindi ni zangu. Zote zinangojea kuuza na zingine ziko hapo 900.
Na wewe si ulikuwa umesema this year men's conference haukuji?
Salimia mtu mwambie tubadilike.
Kwanza wale warembo walikuja last year kwa conference kukutafuta this year wako wapi?
Siku hizi ni waganga mkuru kwa jenga.
I go sit down. Let me today.
Yesu!
You are headache. That is what you are, headache.
Uhunye.
Sasa Ndani ya nyumba.
uko wapi? Wewe kwani ushaenda kujificha?
Kuna shida.
Unafanya nini kwa nyumba?
Na manga.
Get out. Toka nje. Toka nje.
Kuna shida.
Get out. Wewe kwani hauja watch news?
Hapana.
Washa TV saa hii.
I want to state that Kenya proved to be a dedicated friend of Ukraine, and we hope that the government of Kenya will support Ukraine and together with the whole world community will condemn Russia invasion to my country.
Chai.
Ah, Uhunye. Uhunye, tukue serious. Wewe Uhunye. Wewe Uhunye.
Sema.
Naona umevaa nguo za jeshi, kwani umeamua kwenda hiyo vita?
Did you listen to yourself as you speak?
Uhunye aje sasa?
Sisi ni nchi ambayo imejitolea mpaka maisha ya vijana wetu na mali ya taifa letu kulete amani katika nchi mbalimbali za ulimwengu.
Wewe Uhunye uko sure utapiga Russia?
Sisi hatuna nguvu.
Oh yes, baba.
Sisi hatuna nguvu yoyote.
As we don't have the capacity.
Sisi hatuna uwezo.
Uhunye, kusema tu kweli sisi hatuko tayari.
Msituletee ujinga hapa.
Okay.
Wale ambao wanafikiria ya kwamba hatuko tayari wajue hiyo ni ndoto.
You will be the first prisoner.
Haki kusema ukweli, Atwoli, sisi wote kwisha.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment? Ewe Mungu, usituache sisi peke yetu, watu maskini hatuna nguvu. Mungu simama na sisi, ingia kwa roho ya mtoto wa Kenyatta.
Mungu atuokoe.
Lakini Atwoli juu Uhunye ashakubali kuingia kwa hii vita, itabidi tu vijana kwa wazee twende tupigane.
Kwa ajili sisi ni wazee, tutakaa mbali, tutakuwa tunawaangalia.
Ah ah, juu nyinyi wazee mtakaa mbele juu at least mko na experience, mlipigana World War 2.
Sisi hatujali kwenda kwa ajili yote mazuri ya dunia tumeona, tumezaa, tuna kila kitu.
Hata kwanza juu sisi vijana hatujazaa, nyie endeni peke yenu.
Shenzi sana.
Kuhakikisha hakuna maadui hata mmoja aliyesalia katika handaki ama yeyote yule ambaye yuko
Uhunye, kwani mshaanza vita? Okay, so far mmetuma missiles ngapi huko Russia?
Minimum 5, lakini tutaona kama tutaweza 10.
How? Na hizo zenye mmetuma zishafika? Hai, na mbona tujasikia any news at missile ya Kenya imefika Russia? Hapa sasa Uhunye itabidi tuchunguze vizuri kitu hawa vijana wanafanya.
Ile roketi pale. Kuja uzuri kabisa bado anasonga.
Ah, mambo ndio hiyo.
Uhunye, sasa hizo missile zako tunaziita aje?
Unguided missile that can land and cause destruction, my brothers and sisters.
Sasa Uhunye, hizi missiles zinalipua wenye wamezituma, mtashinda vita lini?
Wengi hamjui vijana. Ni sawa? Ni sawa. Mkija mkiambiwa ni kwa sababu mmeona yale mmeona. Lakini ulizeni wazazi wenu wametoka wapi.
Lakini kusema tu kweli Uhunye, wewe unaweza ingia Russia na mikuki.
Jameni njooni mnisaidie hapa kwa sababu mambo imekuwa mrama.
I'm dying. I'm dying.
Hapa kitu sasa mimi naonelea tu ni watusi cause emotional damage juu physical fight si hatuwezi.
Nimezeeka sasa, sina matusi.
Okay, sasa solution ni nini juu ushajiingiza kwa hii problem?
Tutoe ndume moja ya kwenda kupigana na wale wakora upande ule mwingine na tufagie dunia. Ama mwasemaje?
By the way, si idea mbaya. Wacha baba aende liberate Ukraine venye liberate Kenya.
Porojo mingi.
For where? Baba, si nilisikia wewe ni mnoma sana kuplan hizi vitu.
Vita? Hatutaki vita.
Basi tuma watu walijua wamesema yeye ajali akikufa.
Sina nguvu mimi. Mimi ni mdhaifu katika maisha yangu, pia upigwa.
Cut, let's go.
Basi tuma Wilina akitoka huko akiwa alive umwachie hiyo kiti.
Hapana, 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 hapana. No.
Uhunye sasa juu kila mtu amekataa, itabidi umeenda tu peke yako.
Nani?
Si wewe, ende usaidiane. Uhunye, Uhunye. Sijui mbona nilikuwa nasahau. Pastor Nganga.
Mimi si pastor.
Yes. Chief General Commander. Vita ikiweza tokea leo unaweza enda upigane.
Ah, mazee tunaenda hivi. Tutaangusha makombora leo.
Sasa utapigana aje leo na hujavaa nguo ya komanda?
Sijui ningekuja na ile nguo ya captain.
Ah, hiyo achana nayo. Tujifanye tu sasa ndio vita tunaenda kwa komanda.
Cabin crew 02 07 2021 prepare.
Okay, ndio sasa tusha prepare, ndege imetoka imeenda juu.
Tukifika kule juu utafungua dirisha.
How do you do that? How do you do that? Go and ask your grandfather.
Eh? Continue.
Utupe hiyo madawa chini, matakataka chini. Shut up.
Hey, naona ushaanza kazi.
Yes.
Slogan yako ya hiyo vita sasa itakuwa nini?
Ni usipigie binadamu magoti.
Uhunye. Uhunye. Si utume jamaa sasa.
Ni sawa.
Komando, umesikia vita ya Russia na Ukraine?
Kote kumewaka moto.
Huko ndio sasa unaenda kusaidia Ukraine.
Unless you are stupid.
Hai, umesema tu unaweza pigana.
No.
Kwa nini tena unakataa?
Sijaitwa hiyo mimi.
Hai, kwani upigana vita gani?
Ya kiroho.
Ah, mambo ndio hiyo.
Kwani sisi ni wanawake?
Unye sasa. Kwani hautaki salamu?
Kwani sisi ni wanawake?
Sawa. Uko wapi?
Kamiti.
Kwani siku hizi unaishi Kamiti? Ulihama State House?
Si ndio?
Huko Kamiti sasa mnakula meals ngapi kwa siku? Saa ngapi?
Asubuhi.
Hey, okay, tuambie. Hiyo asubuhi menu ni gani?
Chupa ya maji.
Mnakula hiyo chupa ya maji ama mnakunywa maji kwa chupa?
Kwani sisi ni wanawake?
Tunakula chupa ya maji.
It is what it is. It is what it is. Wacha basi tuseme hiyo chupa ya maji ni chai. Escort yake ni nini?
Magazeti.
Uhunye sasa na mimi nikikuja na chai yangu na mkate imepakwa Blue Band ama jam.
Kwani sisi ni wanawake?
Huwezi na huwezi na huwezi kukaa meza moja na Uhuru Kenyatta.
Okay. Hey, kusema tu kweli wewe si mwanamke. Na sasa Uhunye unatumia nini kutoka huko Kamiti ukienda kwa ofisi?
Kagari yangu kidogo niko naye hapa.
Aki Uhunye usiseme huyu ni wewe.
Kuna shida?
Cut, let's go.
Next time at least endesha gari kama imeangalia mbele ndio usikose accident.
Kwani sisi ni wanawake?
Sawa. Baba ni aje?
Takataka hiyo na ujinga.
Kwani pia wewe hautaki salamu?
Sitaki.
Hey, ni sawa tu. So ndio kijana asiitwe mwanamke anafaa kulala kama amekula chakula gani?
Alale na njaa.
We baba unasema hivyo na mimi nilisikia mahali ati wewe ukula ugali nyama before ulale.
Hapana.
Hakuna baba. Wewe tuambie tu kweli. Jana umekula nini before ulale?
X.
Wow. Mimi siongelee hiyo kukula unafikiria.
Chakula.
Nauliza ulikula chakula gani?
Mama mboga.
Na huyo mama mboga ndio ex.
Ndio.
So baba haukukula mboga, ulikula mwenye anaiandaa.
Ndio.
Baba ungekunywa tu hata supu ya hiyo mboga, hiyo haishushi gangster points.
Kwani sisi ni wanawake?
Umerogwa na wanawake.
Wewe venye unajifanyanisha hapa kwani hauna mademu?
Hao watakutoanisha.
Wanatutoanisha.
Kwani sisi ni wanawake?
Watakutoanisha, utabaki ukiamka tu nguvu imeenda. Mjinga wewe.
Sasa unajifanya hapa siku hizi uko faithful.
What is that?
Wewe nilijua tu hauwezi shusha gangster points. Siku hizi warembo wako wako wapi?
Wengine wako Kirinyaga, wengine wako Ukambani, wengine wako Mombasa, wengine hapa Nakuru.
Ai, mimi najua wewe hauwezi kosa mademu Kisumu juu ya
Kisumu sina namba mzuri sana. Sikuwa nimepata Kisumu.
Will you keep quiet?
Labda moja moja ile alikaa Mombasa. Lakini Ukambani. Ukambani nimemwaga mayai.
I'm laughing like
Na nikuulize. Sasa hawa mademu wakikuja kukutembelea wewe huwapeleka wapi date?
Kukaa kwa mlima.
Go and sit down.
Halafu huko sasa wanakula nini?
Miti.
We komanda, na mtu akikataa kukula miti.
Siwezi kuwabembeleza.
Kwani sisi ni wanawake?
Komanda, mimi najua dem ashaitaka kuja kukuona na hauna kakitu. So ulimdanganya nini ndiye asikuje?
Nilikufa jana.
Trying the new water challenge, try and drink around the waist. Then try and drink around her bum.
Come on, get out from here.
Corazon, hi.
Hey.
My role models, what happened?
Things have changed. The guy has changed. I've changed. This is not working. Bye.
Kwani hiyo relationship ilikuwa aje?
It's been nothing like I read in the books, you know?
Kwani expectations zako ukiingia kwa hiyo relationship zilikuwa gani?
I wanted to travel to all the countries in the world.
God.
Own a house in Monaco.
Jesus.
I've always wanted, and if you followed me long enough on Instagram, you know that I've always wanted a Jeep. Convertible Jeep.
Okay, out of hizo vitu zote zenye umemention amekupea gani?
Children?
Hata tu nyumba Monaco hajajenga.
No.
Pole sana, but hivyo tu ndio kuu huenda. So after we usikie mna break up, what was your reaction?
Tears were rolling down their eyes and I couldn't sleep. I had slight depression.
Unajua ni kama we haukuwa prepared for this breakup.
No matter the apps you download, no matter what, you'll never be fully prepared.
But mi naona tu huyu jamaa amekuacha juu ulikuwa unampressure akununulie hiyo convertible Jeep.
No.
Ah, okay, basi wewe niambie reason nyingine inaweza kuwa nini?
When you have a baby, Your baby daddy or husband or boyfriend might not be the same person they were before pregnancy.
Why? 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 Why?
Kwani ukikuwa na mtoto nini inabadilika?
Everything changes.
Everything kama
If you breastfeed, your boobs will sag.
Matiti mazee na tattoo. Hey!
Your stomach, you might get a bigger stomach. Your hips, like your body will change.
Yenye ni noma. Frankie, We hupenda mademu wanakaaje?
Hey. I like dark skinned girls.
Oh yes, baba.
And hippie, and she's like, she got the big ass.
How are you telling me this?
So kama dem hana bam bam asikusonge.
Don't even dare look my way.
Wow. Wow.
Sasa Mo.
Hi guys.
Sasa.
Baby.
Silly boy.
Ah, nyinyi ni nini mbaya? Si mtulie.
Unasemaje?
Msianze kukatia hao madem saa hii.
Kuna shida.
Nataka ku make sure wameachana na huyu jamaa completely ndio ikuwe rahisi kwenye kuingiza box.
Hiyo ni poa.
Hey, sasa chezeni chini.
It's okay.
Hi Mo.
How you doing?
Hey, we niambie tu kwanza unasikiaje venye hao majamaa wameachana?
I'm very happy.
Na huyu mzee kwanza uliingiaje tu box yake?
I don't know how niliingia box ya huyu mzee.
Hey, what a surprise.
Ai, aje sasa.
He got me good. He was like, back her.
Okay. After uingie box hiyo relationship ilikuwaje?
It was always difficult. Ask Frankie, when's the last time he bought a shirt for his kid? A toy.
Corazon, kama Frankie hangenunulia mtoto wake toy car, wewe ndiye angekununulia convertible Jeep kweli?
Had big and realistic dreams.
Yes.
Mo, after mwachane, maisha yako iliendelea aje?
The worst depression I could go through because of the kind of mental distress I had been put under.
Na venye amekuwa akishinda akikutumia text, umekuwa una reply?
When he's texting me, of course my mind is not there. I'm not going to be responding to him.
Come on, I should be the first person you communicate to.
Okay.
Uh-oh.
Like, see?
Walk away.
And okay, fine, cool.
Wewe unajua huyu dem hataki story zako juu sijui uli move on after one ama ilikuwa 2 hours.
Break up, you go look for someone and you have fun.
Sasa huyu mwingine venye mme break up usha move on.
Right now, I need to take a step back and I need to reevaluate everything. Things are going to be different now.
What? Hey, lakini bro, since break up ni kitu gani yenye huo unakumbuka about yeye na unasikia umemiss ile mbaya?
Man, I just remember her butt.
So nikitry sahi kumconvince mrudiane utakubali wewe?
Okay.
I don't want you back.
Why are you telling me no?
Financial hauna.
Hey, anasema we kununulia tu mtoto wenyu toy ilikushinda.
The reason why I did that was because I just realized everything was being taken for granted.
Sasa mbona sahi basi una simp?
Let's just move on.
I think you need to move on.
Hey. Hey. Hey.
Hapo sawa. Wazito.
Eh? Sema.
The cause is clear, anzeni kujitetea sasa.
Sweetheart.
Ah, we nawe tulia, tunaenda na order mtu mmoja mmoja.
Aki wewe ni mjinga.
Uhunyewe unataka dem ako na qualities gani?
Lady who is humble, quiet, also firm, and when required, very calm.
So kati ya hawa wawili unachagua mgani?
This one looks good.
Huyo wewe nunua tu convertible Jeep na anaingia box. Unye kama sasa utanunua convertible Jeep utakuwa tu kama ex wake.
Ah, msituletee ujinga hapa.
Sasa asare story zako.
Atafute mwingine.
Wewe tukutoe kwa hii race.
Eh.
Sawa. Baba, unataka demu gani hapa?
Wakamba wako.
Kwa nini tunataka Wakamba?
Unajua Wakamba ni waaminifu.
Aje.
Kila mara wakiniahidi wananipatia. Wananipatia.
Hata kwa hawa wawili ukiongelesha mmoja vizuri atakupatia.
Anangoja nini?
Wewe make two promise ya maana uone.
Sawa.
Okay, mwenye ataingia box utampea nini?
Title deed hapa na hapa na pale.
Ah, hapo baba na umeenda sana. Sasa ukimpea hizo shamba zote na bado akuruke.
Lakini haya yote ni ya bandia.
Mnababaika nini sasa jameni?
Wewe juu sasa haubabaiki, ukipata mmoja utamfanyia nini?
Nabadilisha maisha yake hapo hapo. Instant.
Wewe kwanza ni nini inaonyesha uko na pesa?
Jana nimepigia driver captain wa ndege. Nikamuuliza ile ndege kidogo inaweza patikana. Akaniambia naweza pata na 150 million.
Helicopter.
Ukanunua?
Nimeuliza jana, kaniambia hata ako nayo, nimemwambia anitumie picha.
Hey, okay. Kati ya hawa wawili unataka nani?
Huyu mwingine hapa wachana naye.
Kwa nini unataka huyo mwingine?
Sikia niko connected naye.
Okay. Sasa wewe ukiongea na yeye mwambie tu unataka kumuoa.
Mambo ya kuolewa wachana nayo. Saa hizi watu kuna corona, hakuna mtu anataka kuoa mwingine.
Hapana, unasema tu hivyo ndio aone uko serious.
Ah, no, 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 no.
Ah, okay, sawa, mkatie venye unajua.
Baby sweetheart, yogurt.
How you doing?
Eh?
Si ujibu, anauliza venye unaendelea. Kwani hujui English?
Hii wewe wacha story zako.
Wewe by the way jua tu venye utamkatia, mimi nisha give up na wewe.
Nimekutumia 7,000.
Why can't you even ask how are my kids doing so that I can explain to you my baby Kaika is not feeling well?
Kai, huyo na mashida.
Ndio nakwambia wewe unakimbiza hizi vitu. Ungeongea naye kidogo akwambie shida iko wapi, ndio ujue kama unamtumia 100,000 ama 200,000.
Kwenda.
Unajua kama huwezi mwekea 100,000 ya credit huyo kwa M-Pesa sasa hivi huwezi mwin.
Nonsense and rubbish.
You need to move on.
Umechapa.